Chini ya mlima wa Uluguru katika mkoa wa Morogoro, kuna shughuli ambayo kwa mtu ambaye hajawahi kuisikia inaweza kuonekana kama hadithi ya filamu, lakini si hadithi, ni utafiti unaofanyika Tanzania. Katika kituo hicho, watafiti na wakufunzi wanafanya kazi na panya wakubwa wa Kiafrika wenye uwezo mkubwa wa kunusa. Taarifa iliyochapishwa inaeleza kwamba kituo hicho kiko takriban kilomita 200 magharibi mwa Dar es Salaam na kinahusika na juhudi za kuendeleza panya wanaoweza kutumika katika shughuli mbalimbali za utambuzi. Na hapa ndipo jambo linapokuwa la kuvutia. Kwa kawaida tunapofikiria mnyama anayesaidia katika utafutaji au uokoaji, tunafikiria mbwa. Lakini panya hawa wana sifa ambayo watafiti wanaiona kuwa muhimu sana. Na kwa sababu miili yao ni midogo, wanaweza pia kupita kwenye maeneo ambayo yanaweza kuwa magumu kwa mnyama mkubwa au mwanadamu. Hii ndio sababu watafiti wanaamini kwamba wanaweza kuwa na nafasi katika teknolojia za utambuzi na uokoaji. Lakini panya hawezi kuamka asubuhi na kusema leo ninaenda kumtafuta mtu aliyekwama. Anahitaji kufundishwa, na hapo ndipo safari ya HeroRATs inapoanzia. Labda unajiuliza, kwa nini panya? Kwa nini wasitumie mbwa? Kwa nini wasitumie roboti? Kwa nini wasitengeneze mashine yenye sensa? Jibu kubwa ni uwezo wao wa kunusa. Pamoja na ukubwa na wepesi wao, Apopo inaeleza kwamba panya hawa wana uwezo mkubwa wa kunusa na wamefundishwa kwa matumizi mbalimbali ya kibinadamu. Panya hawa pia wana faida nyingine, kwa sababu ni wepesi na ni wadogo, wanaweza kuingia katika maeneo ambayo mnyama mkubwa anaweza kushindwa kupita. Fikiria jengo lililoporomoka baada ya tetemeko la ardhi. Vipande vya zege vimetapakaa kila mahali. Mianya midogo ipo kati ya vifusi. Mtu hawezi kuingia. Mbwa anaweza kupata ugumu katika baadhi ya maeneo. Mashine inaweza kuhitaji njia maalum, lakini mnyama mdogo ana uwezo wa kupita kwenye nafasi ndogo. Hapo ndipo wazo la kutumia panya katika search na rescue linapoingia. Lakini ni muhimu kuelewa jambo moja. Panya hawa bado wako katika hatua za utafiti na maendeleo katika baadhi ya matumizi haya. Kwa mfano, kuna taarifa inaeleza kwamba panya 6 walipelekwa nchini Turki kwa ushirikiano na shirika la GEA. Lengo lilikuwa kuwapa uzoefu katika mazingira halisi ya maafa na kutathmini uwezo wao. Hawakuwa tayari wameanza kutumika katika timu kamili ya uokoaji katika operesheni za kawaida. Hili ni jambo muhimu sana kulielewa. Kwa hiyo tusiseme kwamba panya hawa tayari wanafanya kila aina ya uokoaji duniani. Badala yake tuseme ukweli, wanafanyiwa mafunzo na utafiti ili kuona namna wanavyoweza kusaidia katika uokoaji wa baadaye. Mafunzo yao yanaanza wakiwa wadogo. Kwa mujibu wa Apopo, panya hao huanza hatua za awali za kuzoeshwa binadamu na mazingira mapya wakiwa na umri mdogo. Wanapofikia takriban wiki kadhaa, wanaanza kuingia katika mchakato rasmi wa mafunzo kwa baadhi ya programu. Safari nzima ya mafunzo inaweza kuchukua takriban mwaka mmoja. Hebu fikiria, mwaka mzima wa kujifunza, kusikiliza, kunusa, kujifunza mazingira na kutambua ishara za mkufunzi. Kitu cha kwanza ambacho mnyama anatakiwa kujifunza ni kwamba binadamu si tishio. Hii ndiyo sababu wanazoeshwa taratibu, wanazoeshwa kuguswa, wanazoeshwa kubebwa, wanazoeshwa kukutana na mazingira tofauti. Lengo ni kumfanya mnyama awe mtulivu na mwenye kujiamini, kwa sababu mnyama mwenye hofu hawezi kufanya kazi vizuri. Sasa tuingie kwenye sehemu ambayo ni ya kushangaza. Wakufunzi hutumia kifaa kinachoitwa clicker. Clicker ni kifaa kinachotoa sauti maalum ya kubofya. Kwa nini? Kwa sababu panya anafundishwa kwamba sauti hiyo inahusishwa na zawadi. Na zawadi mara nyingi ni chakula. Kwa hiyo mchakato unaweza kwenda hivi. Panya anafanya kitu sahihi, kisha mkufunzi anabonyeza clicker, kisha anapewa zawadi. Baada ya muda anaanza kuelewa kwamba sauti hiyo Ina maana fulani. Hapo ndipo mkufunzi anapoanza kujenga tabia inayohitajika. Kwa lugha rahisi, panya anajifunza kupitia mfumo wa kazi sahihi, ishara, zawadi. Hatua kwa hatua, kile kinachoonekana kama mchezo kinakuwa mafunzo maalum. Na hapo ndipo uwezo wa panya wa kunusa unapoanza kuunganishwa na amri za mkufunzi. Moja ya matumizi yanayojulikana zaidi ya HeroRat ni kutafuta mabomu yaliyofichwa ardhini. Hili ni jambo muhimu sana katika maeneo ambayo yamewahi kuwa na migogoro. Mabomu yaliyobaki ardhini yanaweza kuendelea kuwa hatari hata baada ya vita kuisha. Mkulima anaweza kutaka kulima shamba lake, mtoto anaweza kutaka kucheza, familia inaweza kutaka kujenga nyumba, lakini kitu hatari kinaweza kuwa kimefichwa chini ya ardhi. Hapa panya hutumia pua yake. Apopo inaeleza kwamba panya hufundishwa kutambua harufu ya kemikali zinazohusiana na vilipuzi kama TNT. Tofauti na kifaa cha kutafuta chuma, panya analenga harufu maalum. Hii inaweza kusaidia kwa sababu vipande vya kawaida vya chuma vinaweza kuwepo ardhini bila kuwa bomu. Lakini jambo hili halimaanishi kwamba mtu anapaswa kufuata panya au kujaribu kutafuta bomu mwenyewe. Kazi hii hufanywa na timu maalum yenye taratibu za usalama. Panya ni sehemu moja tu ya mfumo mkubwa wa kitaalamu. Lakini bomu si kitu pekee wanachoweza kutambua. Kuna matumizi mengine ambayo yanaweza kukushangaza zaidi. Hapa kuna kitu kinaitwa tuberculosis. Kwa Kiswahili tunaita kifua kikuu au TB. Apopo imekuwa ikitumia panya waliofunzwa kuchunguza sampuli za makohozi ya binadamu na kutambua zile zinazoweza kuonyesha uwepo wa TB. Na hapa kuna namba ya kushangaza. Kwa mujibu wa Apopo, panya mmoja ana uwezo wa kuchunguza sampuli 100 ndani ya dakika 20. Fikiria kasi hiyo, sampuli moja, nyingine, nyingine, mpaka kufikia 100. Lakini ni muhimu kusema kwamba panya hawa si mjadala wa vipimo vya kitabibu vya kuthibitisha ugonjwa. Sampuli zinazotiliwa shaka huthibitishwa tena kwa njia nyingine za maabara. Kwa hiyo, panya anakuwa kama mfumo wa ziada wa kusaidia wataalam kutambua sampuli zinazohitaji kuangaliwa zaidi. Hii ni teknolojia ya ajabu kwa sababu inatumia kitu ambacho tayari kipo katika maumbile. Sasa kuna kazi nyingine ambayo panya hawa wanafundishwa, na kazi hii inahusiana na wanyamapori. Duniani kuna biashara haramu ya bidhaa zinazotokana na wanyama walio hatarini. Miongoni mwa vitu ambavyo panya wanaweza kufundishwa kutambua ni pangolin scales, magamba ya pangolini, rhino horn, pembe ya kifaru, elephant ivory, pembe za ndovu. Apopo inasema panya wa utambuzi wa wanyamapori wanafundishwa kutambua baadhi ya bidhaa hizi. Hii ina maana kwamba siku moja panya hawa wanaweza kusaidia katika maeneo kama bandari, viwanja vya ndege na mipakani. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya bidhaa haramu zinaweza kufichwa katika mizigo, na macho ya binadamu yanaweza yasione kila kitu, lakini harufu ni kitu kingine. Mnyama mwenye pua iliyofundishwa anaweza kuwa na uwezo mkubwa wa kutoa ishara kwamba kuna kitu kinahitaji kuchunguzwa zaidi. Kwa hiyo mara nyingine ukimwona panya akipita mbele yako, huenda ukamwangalia kwa utofauti kidogo, kwa sababu huko Morogoro kuna panya ambao hawafundishwi tu kutafuta chakula, wanafanya mazoezi, wanasoma harufu, wanajifunza ishara, wanashirikiana na wakufunzi, na baadhi yao wanaandaliwa kwa kazi ambazo zinaweza kusaidia kulinda binadamu, kusaidia afya, kulinda wanyamapori na katika utafiti unaoendelea, kusaidia kutafuta watu walionasa katika maeneo ya maafa. Hawa si panya wa kawaida, ni HeroRATs. Na nyuma ya jina hilo kuna ujumbe mkubwa. Shujaa si lazima awe mkubwa. Wakati mwingine shujaa anaweza kuwa mdogo sana, akaonekana wa kawaida na akawa na uwezo ambao dunia haikutarajia. Kutoka chini ya milima ya Uluguru huko Morogoro mpaka kwenye mradi wa kibinadamu katika nchi mbalimbali. Safari ya panya hawa inaonyesha kwamba sayansi inaweza kutufanya tuone kitu cha kawaida kwa macho mapya. Na labda hili ndilo jambo kubwa zaidi tunaloweza kujifunza: usipuuze uwezo kwa sababu ya muonekano. Sasa nataka kusikia maoni kutoka kwako. Ungejisikiaje ukijua kwamba panya wanaweza kufundishwa kusaidia katika kazi kama kutambua TB, bidhaa haramu za wanyamapori, mabomu yaliyofichwa na hata kusaidia katika utafiti wa utafutaji na uokoaji? Je, unaona teknolojia hii ni wazo zuri au unaona kuna changamoto nyingi? Na swali la mwisho kabisa, kama ungepewa nafasi ya kutembelea kituo hiki cha Morogoro, ungependa kuwaona panya hawa wakifanya kazi gani? Andika jibu lako kwenye sehemu ya maoni. Kama umejifunza kitu kipya kupitia simulizi hii, bonyeza like, subscribe na share ili watu wengine pia wajue kwamba kuna teknolojia ya aina hii inayofanyiwa utafiti hapa Tanzania. Na kama unapenda simulizi za kweli, habari za kushangaza na mambo ambayo wengi hawajui, endelea kuwa nasi, kwa sababu wakati mwingine ukweli wenyewe ni wa kushangaza kuliko hadithi. Asante kwa kutazama.